Halo, habari za jioni, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rose, ni mzaliwa wa Tanzania. Kwa sasa hivi naishi Uingereza. Ninaendesha kipindi au niko na mtandao kwenye YouTube. Ninaelimisha kuhusu mambo ya kuishi na HIV au VVU mwilini mwako bila matatizo kabisa, ukaishi maisha kama wengine wanavyoishi maisha yao na kufanya shughuli zao za maendeleo. Naitumia historia ya maisha yangu ili uweze kuchambua mazuri na uweze kuyaacha mabaya ambayo mimi pengine niliyafanya au niliyapitia na yakawa yamenikwamisha kimaendeleo. Kwa hiyo nisingependa mtu mwingine apate changamoto kama ambazo nimezipitia mimi. Ingawa najua kabisa kwamba changamoto ni sehemu mojawapo ya maisha, na maisha bila changamoto basi unakuwa hujakomaa na hujajua maisha ni kitu gani. VVU visikuzuie wewe kuolewa. Kama unatamani kuoa au kuolewa, hata kama una VVU unaolewa na unapata watoto ambao hawana maambukizi. Na sio lazima muoane wote mkiwa mmeambukizwa, yaani wote mkiwa na maambukizi ya VVU. Hapana. Unaweza ukawa na mwenza wako ambaye hana, kama ni mwanamke au ni mwanaume, na mkapata watoto kama nilivyokwisha sema. Wakati mwingine mkatumia PrEP ambayo inazuia maambukizi, au kama umeshakuwa undetectable, basi uwezekano wa mtoto kupata maambukizi unakuwa haupo. Lakini ni vizuri mkazingatia ushauri wa wataalamu wa afya, na hata mnapokwenda kupata mimba inabidi pia muwahusishe wataalamu wa afya ili waweze kuwapa maelekezo sahihi, mpate watoto ambao wako salama bila kuwa na maambukizi. Katika maisha yangu kuna ambayo nimefanikiwa na kuna ambayo sikufanikiwa kwa kweli, ambayo nimefeli. Lakini katika maisha tunaambiwa kila jambo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo linalokuwa liwe zuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama sio zuri pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapokuwa umefeli mahali basi kuna sababu, na kushindwa